Warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Innal hamama yanuhu min alami nawa wa ana anuhu makhafata ad-dayani ya wahidan fi mulkihi ma lahu thani ya man idha qultu ya maulaya labbani ansa fatadhkuruni fi kulli naibati fakaifa ansaka ya man lasta tansani. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana makithina fihi abada wa yundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada ma lahum bihi min ilmin wala liabaihim kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Wallahi ma khalaqa al-ilahu wala bara basharan yura ka Muhammadin bayna al-wara ya sayyid al-uqala'i wa ya khayra al-wara ya man ataita ila al-hayati mubashshira wa bu'ithta bil-Qur'ani fina hadiya wa tala'ta fil akwani badran munira. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Nashhadu bi annahu ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa tarakana fi mahajjati al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Fasalatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ahibati fillah, wapenzi katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala, vile vile kumtakia rehma na amani kipenzi chetu ambaye vile vile ni mwalimu wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tutakumbushana na kutahadharishana na mambo ambayo kwamba yamekuwa ni majanga makubwa katika jamii. Swala ambalo kwamba tutaenda kuliangalia ni swala kubwa kabisa lenye uzito mkubwa ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama aliulizwa baada ya kutoa matamshi yake kwamba asariqu wasariqa, kuhusu mtu ambaye kwamba ni mwizi mwanamume au mwizi mwanamke. Haina ya kwamba huyu ni sharifu akiiba hafai kukatwa mkono, ati adhabu hiyo yafaa iwe sahali kwake yeye kwa sababu ni sharifu. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, hata ikiwa ni Fatima? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hata akiwa Fatima. Aya ya Mwenyezi Mungu ishasema asariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, ikateni mikono yao miwili. Leo ingekuwa daula yetu sisi ya kisasa inaenda kidini wala sio vile kisheria za kidunia, angekuwa mtu akiiba anakatwa mkono mmoja, angetubu. Hakutubu, akarudia mara pili, akakatwa mkono wa pili, ataiba nani? Atakwenda kuiba na mguu. Lakini kwa sababu ya daula ambayo kwamba imetutawala Ni daula ya kikafiri, sheria sio za Kiislamu. Ndio maana yake watu hufanya ambao kwamba wanafanya. Utakuta mtu ameenda ameiba ni milioni 1, ameiba milioni 1, haja kuachiliwa na bondi ya 200,000. Yaani kama kumwambia hizo nyingine chukua zikakusaidia. Nani alisema? Wamwambia aendelee ama wamkomesha? Na sisi tumeambiwa kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Wewe umemwambia chukua 800,000 kaanzie maisha, nipe 200,000. Sheria gani inasema? Na maalasaf ni mambo ambayo kwamba yanatendeka kwa mtu yoyote, na uwezo wa kusimamisha hukumu kama hizi si kwamba haupo, kwa sababu hata yeye Mwenyezi Mungu mwenyewe atuambia katika Qur'ani, la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Hawezi yeye Mwenyezi Mungu akachukua tu hukumu ya kuwa atubadilishe. Si kwamba hana uwezo, uwezo anao, lakini hawezi fanya hilo ikiwa sisi wenyewe hatujakubali kubadilika. Tumekubali sisi tuwe watu wasafi, tuwe ni kielelezo chema. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika visa tofauti ambapo kwamba alikuwa akifanya nini? Akiwapatia masahaba zake mafunzo. Viko visa vingi kabisa. Yuko bwana mmoja alikuwa yeye ni mwizi jambazi, asri zile za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule bwana aliwahi kupita katika kikao cha Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, akamsikia Mtume akisema, man taraka shay'an fil harami nalahu fil halal, atakayeacha jambo lolote kwa njia ya haramu atalipata lile lile, atakuwa ni mwenye kudiriki katika njia ya halali. Na maneno ya Mtume si ya uongo, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Si maneno kama Mtume anajitungia tu, la, maneno haya allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la, mpaka mwisho. Si kwamba ni maneno tu anajitungia Mtume, ni ngano za kale, la. Atakayeacha jambo katika njia ya haramu atalipata jambo lile katika njia ambayo kwamba ni ya halali. Sisi ni imani zetu zimekuwa dhaifu, lakini imani za masahaba zilikuwa ni imani ambazo kwamba ni kawi. Mtu akitajia Mwenyezi Mungu anajua hapa ametajwa Mwenyezi Mungu. Leo mtu atasimama katika swala yake anaswali, katika qiraa anasoma, akafikia mahali aya ya adhabu inazungumzia hapo, atakuwa ni mwenye kufanya nini? Kusimama kidogo, anabubujikwa na machozi kufikiria ukubwa wa Mwenyezi Mungu na adhabu ambayo kwamba atakwenda kumpatia siku ya Kiyama. Lakini sisi tumeshajihasisha kwamba sisi ni watu wema, wafanya bila kujali. Na naam, kweli Mwenyezi Mungu ametuambia yaghfiru dhunuba jamia, ni kweli. Una uhakika utasamehewa yote wewe? Mpaka kila siku wewe ni musirrun ala al-maasi. Aya abdu kam yaraka Allahu asiya, ewe mja, mwenye shairi anakwambia ni mara ngapi Mwenyezi Mungu anakukuta wewe ukiwa unamwasi Mwenyezi Mungu, ukiwa umeipa mgongo dini na dunia ukaipa kipaumbele. Dunia hakuna mahali itakupeleka, hakuna mahali itakupeleka ndugu yangu. Acha maovu, badilika, kwa sababu umeambiwa fatashabbahu, basi jifananisheni na hasa sisi Ummati Muhammad, tujifananishe na watu ambao kwamba ni wema. In lam takunu mithlahum, hata kama pengine hamtafika daraja zao, lakini kwa kule kujifananisha na wao, fa inna tashabbuha bilkirami fala, hakika kule kujifananisha na mtu mwema ni njia ya wewe kuwa utafaulu, uwe katika kundi la watu wema. Na mwenye shairi atuambia, qad tunkiru al-ainu law ash-shamsi min ramadin wa yunkiru al-famu ta'ma al-ma'i min saqami. Ukimpata mtu ambaye kwamba ana mafua, ana homa, ukimpatia sharbati ikiwa ni soda au ni juisi, atakwambia iko uchungu. Nani ashaonja soda hapa akasikia iko uchungu? Hakuna. Umeulizia mango juice, kawaida ina sukari, unkunywa wewe wasikia iko tamu, mwenzako akwambia iko uchungu, na ni ile ile imetoka katika jerikeni moja, au kama ni jagi katika lile jagi moja. Sasa yule mgonjwa kwa sababu ya ugonjwa wake asingizia kuwa sharbati iko uchungu. Sasa shida ni yeye, shida ni ile sharbati. Kinywaji ndio kichungu ama ni yeye ndio mwenye matatizo? Kwa hivyo sisi ndio wenye matatizo. Mwenyezi Mungu hana matatizo ya kutubadilisha sisi. Kwa hivyo ni sisi tujikubali. Bwana yule alikuwa jambazi siku hiyo akanyemelea kasri fulani la mama ambaye kwamba tajiri kabisa wakati huo. Aliponyemelea jumba lile, ni palace ukiitizama, akanyemelea polepole mpaka akapata nafasi, akaingia ndani ya jumba lile. Mwanamke wa watu yuko ndani, lakini hajijui, yuko ndani ya kasri lake. Aidha tuseme mfano alikuwa amelala. Yule bwana alipotumbukia ndani ya jumba lile, akaenda mpaka kwenye kabati chumbani, amefika katika kabati, akaona funguo iko pale, akafungua lile kabati. Akifungua akaona pesa nyingi kabisa, kisha akaona hapo kando kuna dhahabu katika ile shelf ya lile kabati. Ni kisa ambacho kwamba ni maarufu. Alipoona zile pesa na zile dhahabu, ataka kuchukua, katika moyo wake ukaingia sauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akakumbuka, man taraka shay'an fil harami nalahu fil halal. Kasikia kama mbele Mtume alikuwa anamwambia yeye, ufanya nini hapo? Si ukiache hicho kibaya na kitakuja kwa njia nzuri. Ameyasikia kwa Mtume, ameingia ndani ya jumba lile, na yeye ni jambazi, mwizi mkubwa. Kafikiria, wacha niache. Akaenda mpaka chumbani anakolala yule bibi, akamwona amelala mwenyewe mahali pazuri, akiangalia nyumba imepambwa na kila aina vitu, kama ni lulu nini, nyumba ni ambayo kwamba ni kama ya mfalme. Akifika pale ataka kumnajisi yule mwanamke, kafikiria ni mnajisi, man taraka shay'an fil harami nalahu fil halal. Asikia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanamjia katika moyo wake, kwa sababu kitu kinachomwendesha mtu ni moyo, si akili. Akili inaweza ikajaa ukaona mtu amechizika, moyo unabeba mambo mengi. Ndio ukiona mtu analia, yale machozi huwa ni kiwakilishi cha moyo ambao kwamba hauwezi sema, si kama mdomo. Kisikia yule anakwambia matusi, unataka kumrejesha baba, lakini moyo hautusi. Lakini moyo ndio unayemwelekeza mtu, kwa sababu umeambiwa katika mwili wa mtu au kiwiliwili cha binadamu mudghatun, kuna kinofu, na hicho kinofu ni kinofu muhimu sana, yani ni kiungo muhimu sana katika mwanadamu. Mtume katika hadithi yake sahihi asema kwamba wahiya alqalb, Hicho kinofu chenyewe au hicho kiungo chenyewe cha binadamu ni moyo. Idha salahat, ikiwa moyo umetengea, salaha aljasadu kullu, lazima kila kiungo kitakuwa kimesawazika na kitakuwa kiko sawa. Moyo ule ule ukiwa sawa, haijaadhiniwa adhana ya Ijumaa hii ya pili, ile ya kwanza ukisikia wakumbuka, unaambiwa nini? Faidha nudiya lisalati min yawmi aljumati fasau ila dhikrillah. Pale pale unafunga duka lako. Angalia zamani watu walikuwa mabiashara zao wanaziacha wazi, anaacha duka wazi akiwa na imani kwamba mimi siwezi ibiwa. Lakini wewe saa hii uko na mtoto wako nyumbani, una fedha zako unaweka nyumbani, yule yule ndio umemweka kama next of kin, bank kule umemwandikisha, atakuwa mrithi wako. Lakini yule yule pia unamzuia kufika mahali ambapo kwamba kuna siri zako kama zile za fedha. Nini? Humwamini. Imani zimechomeka, zimeungua. Ndugu zangu Waislamu, sisi tunaelekea wapi? Bwana yule akafikiria ni mnajisi huyu mama, acha nimwache. Akamwacha huyo, akatoka. Alipotoka yule mama akashtuka katika usingizi wake, akaamka. Alipoamka yule mama pale pale akajitayarisha vizuri, akaenda mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule bwana naye akawa alipotoka pale alitembea tembea katika tembezi zake, akafika nahia, yani mahali ambapo kwamba ni pambizoni mwa kikao cha Mtume na masahaba zake. Anazunguka zunguka kama kuangalia nini. Imani yake amwambia, niliambiwa niache kitu katika haramu nitakipata kwa njia halali, wacha nione Mwenyezi Mungu atanifanyia. Yule bwana yuko matembezi tembezi yake pale kando kando, kaonekana mara amekaa mahali kidogo kama kupata kivuli kujituliza. Mwanamke amekuja mpaka kwa Mtume, ya Rasulullah, hal min mutazawiji, je, kuna mtu unamjua anataka kuoa? Ya Rasulullah, mama hana mume. Yule yule tajiri alotaka kunajisiwa na yule alokaa pale kando, kuna mtu anataka kuoa. Mtume pale pale akamuuliza yule bwana, akamwambia njoo. Alipofika pale yule bwana anamwambia, wewe ushaoa? Akamwambia mimi sijaoa. Uko tayari kuoa? Naam, niko tayari kuoa, lakini mimi mwenyewe hata lile la kumpatia kama mahari nitampatia nini na nitamlisha nini? Mimi mwenyewe sina kitu. Uko tayari kuoa? Naam. Akamwambia sawa. Pale pale, nimekuozesha, huu ni mke wako. Maneno ya Mtume hayaanguki chini. Wakachukuana na bibi yule mpaka katika jumba lake lile la kifahari. Kifika pale, bibi akampatia funguo. Ameingia na juu ya dari mara kwanza kutaka kuiba, ampewa funguo, shika fungua, hii nyumba ni yako kuanzia leo, kwa amani kabisa. Sallu ala nabi. Akafungua mlango akaingia ndani. Wameenda wamekaa pale ndani kidogo, anamwambia hebu njoo kidogo nikuonyeshe kitu, nikuonyeshe siri fulani. Akaenda naye mpaka katika kabati lile chumbani mwake, akamwambia shika funguo hii, funguo, fungua hii kabati. Alipofungua akamwambia unaona hapa, akamwonyesha dhahabu, akamwonyesha na baadhi ya hela ziko pale, mrundo wa hela. Akamwambia sasa hii ni mali yako, sarifu unavyotaka. Yule bwana anasema alhamdulillah, sallu ala nabi. Aliacha lile jambo katika haramu, na Mwenyezi Mungu anamuonyesha maneno aliyotamka Mtume si ya uongo, yalikuwa ni ya kweli kabisa. Akapata kwa njia ya halali na maisha yake yakakunjuka, akapata baraka katika maisha yake. Sisi tunaona kwa kwenda kugrab kitu mali ya mtu, Kwa kwenda kudhulumu mtu sisi tutatajirika. Nani alikwambia? Na leo ingekuwa pesa ile utakwenda kumnyang'anya mtu, kumdhulumu, ni ya kukusaidia, ingemsaidia hata mtu, ingewasaidia kina Said ibn Amir al-Jumahi. Said ibn Amir al-Jumahi ni yule ambaye kwamba alikuwa gavana wa Hims zama hizo. Said ibn Amir al-Jumahi akiwa kafiri, wakati wa yule mama Sulafa alikuwa ametoa ilani, akatangaza baada ya vita vya Hudaybiyah, akasema mtu ambaye kwamba atapata kichwa cha Asim bin Thabit aniletee, basi mimi nitakitumbua kile kichwa cha yule Asim bin Thabit, nitajaza pombe ndani yake, nitakunywa, kisha nitakijaza dhahabu ndani yake, itakuwa ni mali yake, aende akasherehekee. Dhahabu gramu moja ni pesa ngapi? Gramu 500. Je, kile kichwa kile kizima kinjazwa dhahabu, kaambiwa shika hii kauze na utakachopata ni mali yako. Ni utajiri si utajiri? Asim bin Thabit ni yule ambaye kwamba alikuwa ni waliyu min awliya lillah, ambaye kwamba alikuwa akihami dini ya Mwenyezi Mungu kwa uzuri kabisa, kiasi ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atwambia katika hadithi ambayo kwamba ni kudsi, asema ma taqarraba al-abdu ilayya bishay'in mimma aftaradtu alayhi, hawezi kukurubia mja wangu akawa karibu yangu mimi kwa jambo lolote ambalo kwamba anaona litamkurubisha kwangu mimi kuliko jambo ambalo kwamba nimemfaradhia. Kisha akaendelea, hakuacha hapo tu, akasema wama zala al-abdu yataqarrabu ilayya binawafili hatta uhibbahu fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u wa basarahu alladhi. Kisha akaendelea wa yadahu alladhi yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha wala in sa'alani, na atakaponiomba mimi mja huyo ambaye atakuwa amejikurubisha mimi, yani akajikurubisha karibu yangu mimi, akawa yeye ni mwenye kufanya yale ya faradhi, kisha akafuatisha na ya sunna, nikampenda, zawadi ambazo kwamba Mwenyezi Mungu anaahidi asema itakuwa ni sam'ahu alladhi yasma'u, ni sikizi lako ambalo kwamba unasikizia. Husikia haramu wewe ukasikiza siasa, sijui yule amefutwa, yule amefanya nini, yanakuhusu na nini? Yanakusaidia wewe? Inakuletea nini katika maisha yako? Jicho pia ndio itakuwa lile Mwenyezi Mungu ambalo kwamba amekuruzuku kuonea kwa khairi peke yake, na mkono wako haushiki isipokuwa ni kitu ambacho kwamba ni cha halali, na mguu wako haukanyagi baa wala katika madisko, la, bali sehemu nzuri nzuri kabisa. Basi Asim bin Thabit akawa ni walii min awliya Allah. Katika vita alipopigana, ukatokea bwana mmoja ambaye ni upande wa yule mama Sulafa, akaonekana na kufa. Akamwambia, nani amekufanya hivi? Akamtaja Asim bin Thabit. Na Asim bin Thabit ni katika wale watu saba ambao kwamba Mayahudi wakati ule walimjia Mtume wakamwambia, Rasulullah, tuamini wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu, sisi ni makafiri Mayahudi, tuomba angaa watu kidogo waende akatufundishe dini sehemu za kule kwetu. Kumbe waongo wanamdanganya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakawachukua masahaba wale saba, kina Asim bin Thabit, kina Khubayb bin Adi, Marthad ibn Abi Marthad al-Ghanawi. Wakati huo gavana wa Himsi Said ibn Amir bin Mahi ni kafiri. Wale mabwana saba, watatu wakaamua sisi hatupigani, wanne wakasema sisi tupigana. Wakapigana wakashindwa vita, wakachukuliwa kama mateka kwenda kukomboa watu wao wale Mayahudi kule Maka.
Sasa Said ibn Amir al-Jumahi wakati huo ni kafiri, asema alichukuliwa Khubayb bin Adi, akawa anachinjwa kinyama, anauawa. Leo anakatwa kitanga kimoja cha mkono, kesho anakatwa mguu upande mmoja, kesho kutwa anatolewa sikio, ile siku nyingine anatolewa jicho, namna kama hiyo. Sasa kutizama ile hali ambayo kwamba ilikuwa inakuwa, Said ibn Amir al-Jumahi asema akaingiwa na huruma kiasi kwamba alikwenda akaanguka kabisa, akapotelewa na fahamu. Katika uongozi wake Said ibn Amir al-Jumahi, tukimalizia malizia, akaenda akafanya nini? Akawa yeye ni mwenye kukosa mambo matatu. Wale ambao kwamba ni raia wake, yeye wakati huo ni governor, alikuwa kiongozi ni Sayyidina Umar ibn Khattab, huyo ndio alikuwa amirul mu'minin. Wakaenda kwa Sayyidina Umar akamfuata, akamwambia huyu ana mambo matatu gavana wako, mbona hatumuelewi? Ana matatizo gani? La kwanza, kuna siku akisimama anazungumza na sisi mara anadondoka. La pili, kuna siku nyingine yeye hapatikani ofisini, sisi raia wake tuna dharura na yeye. Na la tatu, yeye anahudumia watu mchana tu, lakini ikifika usiku hana haja ya kusikia sauti ya mtu hata awe mnyonge kiasi gani. Sayyidina Umar akachukua responsibility ya kumfuata yule Said ibn Amr ibn Muhayya ambaye ni gavana wa Hims. Akamfuata akamwambia, mimi nasikia mashtaka haya matatu. Kwa nini? Akasema la kwanza ni kwamba mimi nikiwa na sipatikani siku moja katika wiki kazini, yani ofisini, ni sababu kwamba mimi huwa ile nguo yangu ambayo kwamba najistiria nayo kuja kazini, na ndio hiyo natumia kuswali, imechafuka, nimeifua na ngojea ikauke. Gavana ana nguo moja. Uko na nguo ngapi wewe? Swala ngapi umekosa kuswali? Gavana ana nguo moja. Sisi hatujakuwa hata wabunge hata kwa ma MCA. Tuna nguo ngapi? Swala ngapi tumezikosa? Akaambia la pili katika mashtaka uliopewa ya Amir al-Mu'minin ni kwamba mimi huwa nadondoka siku nyingine nikiwa mbele ya watu, kwa sababu nakumbuka kifo cha yule Khubayb bin Adi katika wale masahaba saba, alipokuwa anakatwa kiungo kimoja cha pili. Sasa mimi unijia ile taswira, nikaanguka nikapotelewa na fahamu. Alimsikitikia Khubayb bin Adi akiwa yeye ni kafiri, wewe ni Muislamu na mwenzako ambaye kwamba ni Muislamu pale hamsemezani. Fa aina tadhhabu, ni wapi mnaenda? La tatu akamwambia, mimi mchana nahudumia raia wangu, usiku sihudumii, kwa sababu kuna muda ni wa mimi na raia wangu na kuna muda ni wa mimi na Mwenyezi Mungu. Usiku nimemwachia Mungu. Sasa nikiwahudumia wao mchana na usiku, huyu Mungu utamhudumia saa ngapi? Ndugu zangu Waislamu, kuna mambo ambayo kwamba tufaa tujirekebishe nayo. Wizi umekithiri katika huu msikiti, watu, mtu ameweka simu anachaji, labda imekuja imeibiwa. Mambo mengi yanafanyika, mtu anaiba saa msikitini, namna kama hiyo. Ndugu zanguni, tuache tabia kama hizo, si mambo mazuri. Maana haizi toka mtu kando akawa hana siri na msikiti huu akajua kuna kifaa fulani mahali fulani, isipokuwa ni mtu ambaye kwamba ni wa karibu. Kwa hivyo tujirekebishe na Mwenyezi Mungu atatubadilisha. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.